Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari inayochambua maisha, mahusiano na mafanikio yetu ya kila siku. Watu wengi wanashindwa kufahamu mipaka kati ya mambo ya kifamilia na maisha yao binafsi. Ndugu ni wa muhimu, lakini si kila siri inapaswa kuwa mikononi mwao. Siri ni nguvu, na mara nyingi mtu akishindwa kuzilinda anajikuta akijiletea matatizo yasiyo ya lazima. Leo tunazungumzia siri ambazo hupaswi kabisa kuwaambia ndugu zako, si kwa sababu ndugu ni wabaya, bali kwa sababu si kila mtu anayeweza kubeba siri zako kwa busara na upendo wa kweli. Baadhi wanatumia siri hizo kukusaidia, lakini wengine huzitumia kukuangamiza au kukukatisha tamaa. Kila point utakayoisikia leo ni nguzo ya hekima inayoweza kukulinda dhidi ya majuto makubwa baadaye maishani. Lakini kabla ya kuendelea, tafadhali like video hii, share kwa marafiki zako na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uendelee kupata tafakuri za kina zinazogusa maisha yako ya kila siku. Zifuatazo ni siri ambazo hupaswi kabisa kuwaambia ndugu zako. Siri ya kwanza: usiwaambie ndugu zako mapato yako halisi ya kifedha. Mapato yako ni moja ya siri kubwa zaidi za maisha yako. Wakati mwingine unapowaambia ndugu zako unachokipata, wanaunda taswira kwamba una kila kitu na unaweza kutatua matatizo yao yote. Matokeo yake ni kwamba watakutegemea kupita kiasi. Wakiona hujasaidia, hukuchukia au kukuona kama mchoyo. Siri ya kipato chako ni silaha ya kujilinda na presha za nje. Ndugu wengine wanaweza kutumia taarifa za mapato yako vibaya, wanaweza kukuonea wivu au hata kukupiga vita vya maneno na fitina. Wengine wanaweza kukuombea mikopo au misaada isiyoisha wakidhani huna ugumu wote wa maisha. Hii hufanya uchoke mapema na kushindwa kufanikisha malengo yako. Mwanaume au mwanamke mwenye hekima hujua namna ya kuishi maisha ya kawaida mbele za watu wake bila kutangaza mapato yake. Ukipata hela nyingi, ukipata fedha nyingi, si lazima dunia nzima ijue. Ni afadhali uishi ukimya, lakini uendelee kujijenga taratibu bila shinikizo wala hofu ya kuharibiwa ndoto zako. Siri ya pili: usiwaambie ndugu zako mikakati yako na mipango ya kifedha. Mikakati ya kifedha ni kama mbegu ulizopanda ardhini. Zikipandwa vibaya au zikichimbuliwa mapema haziwezi kuota. Ukishirikisha ndugu zako mipango yako ya kifedha mapema sana, unaweza kuua nguvu yake. Wengine wataona ndoto zako hazina maana na watakukatisha tamaa. Wengine wataiga mawazo yako na kuyafanya wao kabla yako. Mara nyingi mipango ya kifedha inahitaji faragha na uvumilivu wa hali ya juu. Ndiyo maana watu wakubwa wa biashara mara nyingi hawasemi mipango yao mpaka iwe imekamilika. Ndugu anaweza kuwa na nia njema, lakini maoni yake yanaweza kukufanya uache kila kitu ambacho kingekuwa na baraka kubwa maishani mwako. Hekima ni hii: lisha mipango yako kwa kimya kimya na matokeo yaonyeshe yenyewe. Ukiwa na siri zako mikononi mwako, una nguvu ya kufanya maamuzi kwa uhuru bila kusumbuliwa na kelele za nje. Siri ya tatu: mikopo au madeni ulionayo. Kila mtu ana changamoto za kifedha na mara nyingi ni madeni. Lakini jambo hili halipaswi kuwa siri ya familia kubwa.
Ukimshirikisha ndugu yako au ukiwashirikisha ndugu zako madeni yako, kuna wawili wanaoweza kutokea. Wengine wataona huna maana na wengine watafurahia kushindwa kwako. Dunia haishangai mafanikio yako, ila hufurahia kusikia matatizo yako. Mara nyingi ndugu wasio na wa karibu sana wanapotambua una madeni, wanakosa heshima kwako. Wanaweza hata kukutumia changamoto hizo kukudhalilisha au kukuona huna dira. Kwa wengine ambao hizo zinakuwa chanzo cha majivuno kwao, kana kwamba wewe ni dhaifu na wao ni bora zaidi ya kwako. Siri ya madeni ni mali. Hata kama umekwama kifedha, ni bora ubebe msalaba wako kimya kimya, utafute njia ya kutoka, na matokeo yaonyeshe kwamba ulipambana na kushinda. Ukifanikisha hili, utaonekana shujaa badala ya kudharauliwa kwa kueleza udhaifu wako mapema. Siri ya nne: mipango yako mikubwa ya baadaye. Kila mtu ana ndoto kubwa sana: kujenga nyumba, kuanzisha biashara, kusomesha watoto mbali kabisa shule za kifahari na hata kuhamia nchi nyingine. Lakini mipango hii inahitaji faragha kubwa sana. Ndugu, ukishirikishana mapema, unaweza kupoteza nguvu ya kufanya, kwa sababu kila mmoja ataona maoni yako, wengi wakikukatisha tamaa na wengine wakikufuatilia ili kuona unashindwa. Mipango ya baadaye ni siri ya moyo wako na Mungu wako. Unapoiweka hadharani mapema, unajiweka kwenye shinikizo la lazima, hata kama huna uhakika wa matokeo. Wengine hutumia mipango hiyo kukusema vibaya au kukuchafua mbele za watu, wakikufanya uonekane unajisifu au unajikweza. Ni busara kukaa kimya, kufanya kazi kwa bidii, na ghafla siku moja familia yako na jamii iwaone matunda ya mipango yako. Hii inakupa nguvu ya kuheshimika bila kulazimisha wala kusumbuliwa na maneno ya nje. Siri ya mwisho ambayo ni siri ya tano, siri ya ndoa yako. Ndoa ni fumbo kati ya watu wawili, wewe na mwenzi wako. Siri za ndoa zinapofichuliwa kwa ndugu, mara nyingi huishia kuwa silaha ya kukudhuru baadaye. Leo unaweza kueleza tatizo dogo, kesho litakuwa hadithi kubwa inayozungumzwa kwa kila mtu. Kila ndoa ina changamoto, lakini changamoto hizo hazihitaji kujulikana na kila ndugu au kila jirani. Zikifika nje ya malengo au zikifika nje ya mlango wa familia, heshima ya ndoa hupotea. Wengine watakuonea huruma, wengine watacheka na wengine watafurahia kuona huna amani. Busara ya kweli ni kushirikisha matatizo ya ndoa yako kwa mwenzi wako tu, au kwa mshauri wa kuaminika kama mchungaji au shekhe au mshauri wa kifamilia. Kwa kufanya hivyo, utaweka heshima ya ndoa yako na kuepuka mikono ya watu wasioweza kujua thamani ya siri zako. Hizi ndizo siri ambazo hupaswi kabisa kuzitoa kwa ndugu zako: mapato yako, mikakati yako ya kifedha, madeni yako, mipango yako mikubwa na hata siri za ndoa yako ni mali ya kipekee ambayo inakuhusu wewe na mtu wako wa karibu zaidi pekee. Siri zikibaki mikononi mwako zinakupa nguvu ya kufanya maamuzi bila kelele za nje. Karibu sana katika Deep Zone Media, sauti ya ndani inayogusa nafsi yako moja kwa moja. Tafadhali nikukumbushe tena ndugu mtazamaji wa chaneli yetu hii, like video hii, share kwa marafiki zako ili na wenyewe waweze kunufaika kwa maarifa ambayo yanapatikana hapa. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uendelee kupata mafunzo makubwa kabisa atakayobadilisha mtazamo wako wa maisha. Asante, karibu tujifunze.